Samatta. Bodi ya Ligi Tanzania TPLB imesema ligi kuu msimu wa 2018-19 itakuwa na mafanikio makubwa kutokana na kuanza vyema, huku malalamiko ya waamuzi yakipungua kwa kiasi kikubwa. Akizungumza na Mshike Mshike viwanjani, ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Boniface Wambura, mbali na hilo, wanasema wamefurahishwa na kuongezeka kwa mechi ambazo zinaonekana mbashara kupitia Azam TV.
Huo ni ukweli kwamba mashindano ya CECAFA na CAF yako hapa yanaendelea, kwa hiyo tusingeweza kuingilia ratiba, na hata utakifuatilia hata ya mashindano yenyewe ya CECAFA na CAF hayo unaona muda wa mechi unabadilika kutokana na sababu. Zakawa mechi ipangwa saa 10 inabadilishwa inapelekwa saa 12. Lakini kwa kifupi tumeanza ligi vizuri raundi ya kwanza, na moja ya kitu ambacho kimetu excite sisi kama sisi managers wa ligi ni kwamba katika mechi 10 tulizoanza nazo raundi ya kwanza mechi 7 zimeweza kwenda live. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tuliangalia kwamba tufanye marekebisho kwenye msimu mpya. Tuna improve kila kutokana na msimu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumeviangalia kwenye msimu huu ni kuhakikisha mechi nyingi zaidi zinakwenda live. Zinakwenda live kwa maana ya kwanza ya promotion ya ligi, kuwapa mileage sponsors wetu pamoja na sponsors wa klabu, lakini vile vile kuwapa washabiki nafasi ya kuona mechi nyingi zaidi, lakini pamoja na hayo vile vile ni kuangalia uchezeshaji, kwa sababu sio kila mtu ambaye anashughulika na waamuzi anaweza akapata nafasi ya kwenda uwanjani na kuishuhudia mechi. Kwa hiyo mechi nyingi zinapokuwa live tunapata fursa ya kuzirudia na kuziangalia. Pale kwenye changamoto ya waamuzi tunachukua hatua. Pale waamuzi ambapo wameteleza, referees committee au referee assessor anakuwa na nafasi ya kuangalia na kumfahamisha mwamuzi. Lakini hata mwamuzi mwenyewe baada ya mechi anapata fursa ya kuangalia mechi yake aliyoichezesha, wapi alikengeuka, afanyeje marekebisho ili huko mbele tuweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kwanza kwenye eneo hilo tumeanza ligi vizuri.
Kwa upande mwingine, Wambura amesema bodi ya ligi haitakuwa na huruma kwa mashabiki wasio na nidhamu katika viwanja mbalimbali, hususan kuingia uwanjani baada ya mechi kumalizika, ambapo ametolea mfano wa tukio la uwanja wa Mkwakwani Jumatano ya wiki hii.
Sasa ni kwamba upande cha kwanza ni kwa washabiki wajitokeze uwanjani, wasapoti timu zao, waepuke vitendo vya utovu wa nidhamu. Tumeona kama mechi ya Coastal Union na Lipuli, baada ya mechi kuna washabiki wameingia uwanjani ambao lile kikanuni ni kosa. Kwa hiyo kamati ya uendeshaji na usimamizi itakaa italiangalia lile kutokana na ripoti za wasimamizi kwa maana ya kamishna, referee pamoja na msimamizi wa kituo, kuona nini hasa kilitokea na hatua gani za kikanuni zinaweza zikachukuliwa na chombo husika. Lakini bado tunasisitiza changamoto inaweza ikawa ni kwenye usimamizi, kwa maana ya watu wa usalama. Mpira unapokwisha au unapokaribia kumalizika, kama hakuna PA uwanjani, maanake PA inatakiwa itangaze tu kuwakumbusha washabiki kwamba filimbi ya mwisho hamtakiwi kuingia sehemu ya kuchezea mpira.
Ni Boniface Wambura huyo, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Bara.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.